Ajabu humuoni. You better know.
Kwa muda mwingine unaweza ukasema kwamba ni kipindi cha huzuni, lakini pia kwa muda mwingine unaweza ukasema kwamba ni target alipopagusa basi ndipo alipokuwa anapataka. Lakini je, ni ya kweli kwamba katika siku za hivi karibuni Harmonize kwenda kwake kanisani ilikuwa lengo lake ni lengo tu la yeye kuweza basi kuongelewa kibiashara, au lengo lake lilikuwa ni yeye mwenyewe binafsi basi azidi kutrend katika mitandao ya kijamii? Lakini je, ilikuwa ni kwa lengo la kwamba alikuwa anataka kufanya project au kuna malipo yoyote ambayo yamefanyika kwa lengo la yeye hapo basi kuweza kufika katika kanisa hilo? Ipo wazi kwamba yawezekana kweli mambo yote yanayosema basi yakawepo, lakini je, mna uhakika gani katika jambo hili? Basi ngoja nikujuze. Katika siku za nyuma kidogo, hata Diamond Platnumz katika siku hizo basi aliweza kurejea katika kanisa lake ambalo basi ni kanisa ambalo linamuhusu moja kati ya tunaweza kusema kwamba ni mtumishi au unaweza kusema kwamba ni kiongozi pia wa dini, lakini pia anayewaombea watu kupitia kipindi ambacho kinaonyeshwa live katika TV ya Wasafi. Lakini baada ya muda mfupi Harmonize baada ya yeye hapo kufanya hilo, basi imekuwa tofauti kidogo na imechukuliwa katika hali ya utofauti. Lakini pia Diamond Platnumz kuna siku alishawahi kusoma Biblia katika siku ya show ambazo wasanii wa Injili waliifanya, ilikuwa ni mtoko mmoja baada ya Pasaka. Sasa utajiuliza, je, ni Harmonize akifanya jambo ndo linasemwa sana au ni Diamond Platnumz akifanya jambo linasemwa sana? Hii imekuja kuwa ni kitu ambacho kimemuumiza nafsi yake na amezidi kuandika katika mitandao yake ya kijamii kwamba yawezekana watu wengi ambao wako upande wa shetani wanatumiwa na shetani, basi wanatumika kwa ajili ya kumdhihaki na kwa yeye ili yeye kuonekana kwamba kile alichokifanya basi sio jambo zuri kwa la kumpendeza Mwenyezi Mungu, ila wanadamu ndio wanataka basi wapendezwe, kwani walioongea ni mengi na mengine bado yanazidi kuongeleka juu yake. Basi bana, ngoja mimi nitakusogezea mengine mengi yatakayojiri. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.